Kwa majina naitwa Ali Ismail Kivia, kocha mkuu wa timu ya Isakalilo FC ambayo inatoka katika kata ya Isakalilo. Kwanza kabisa tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa matokeo tuliyopata siku ya leo. Haikuwa kazi rahisi kucheza na TANESCO kwa sababu tunajua TANESCO wanaongoza kundi A ambapo leo wamepata sare, wana jumla alama 12 na sisi tumepata alama moja, tuna jumla ya alama 10. Kwa hiyo ilikuwa ni mechi ambayo inahitaji maamuzi ya sare au Isakalilo kushinda. Kwa hiyo leo tumepambana, nadhani mashabiki wetu wameona ilikuwa mapambano ya hali ya juu na tumeweza kupata alama moja na kuwa na alama 10 na kushika nafasi ya pili katika kundi A. Hii inadhihirisha wazi kuwa tunaenda moja kwa moja katika hatua ya nusu fainali. Kwa hiyo baada ya mwisho mechi ya leo tunajiandaa kwa ajili ya mechi ambayo inafuata. Tarehe nadhani viongozi wa chama cha soka watasema ni tarehe ngapi, lakini sisi tupo tayari kwa ajili ya nusu fainali, kwa ajili ya mapambano. Mashabiki wajitokeze kwa wingi kuja kuisupport timu ya Isakalilo FC.
Kipindi cha pili mlitangulia kupata goli, lakini baadaye ni kama mechi imekuwa imewalemea sana. Shida ilikuwa wapi kiufundi, mwalimu?
Nadhani ni mabadiliko ambayo nilikuwa nimeyafanya. Sisi leo tulikuwa tunahitaji alama moja, kwa hiyo tayari tulikuwa tunaongoza, nikaona haina haja tena kushambulia. Kwa hiyo nikafanya mabadiliko, nikatoa kiungo mchezeshaji, lakini nikaingiza kiungo ambaye ataingia kwenda kukaba. Kwa hiyo ukiangalia kipindi cha pili, asilimia kubwa TANESCO walikuwa wanacheza mpira. Hii yote tuliwaacha wao wacheze mpira, lakini sisi tuliingia na mbinu nyingine kabisa ya kuzuia, na kama unavyoona wenyewe wameweza kupata goli la penati. Haikuwa goli ambalo unaweza ukasema wamefanya mipango kazi, ni goli ambalo la kutengwa. Kwa hiyo sisi tulikuwa tayari hatuna cha kupoteza, ndio maana tulifanya vile kipindi cha pili. Namshukuru Mungu, alama moja ilikuwa ya muhimu sana kwetu kuliko hata alama tatu zaidi. Kwa hiyo yote kwa yote, tunashukuru Mungu tumepata alama moja, tunajiandaa kwa ajili ya mchezo unaofuata.
Asante. Kwa majina naitwa Shabani Twaha. Sisi ilikuwa ni kupata alama tatu, lakini isivyo bahati kwa mchezo jinsi ulivyo, tension kubwa, tumecheza nao wanaongoza ligi, sisi nafasi ya pili, tumepata nafasi moja, tunashukuru kwa hiyo.
Mechi ilikuwa na ugumu kiasi gani? Ninyi mlitangulia, lakini baadaye wakasawazisha na mechi kama ilikuwa imeelemea sana upande wenu kipindi cha pili. Shida ilikuwa wapi nyinyi kama wachezaji?
Kipindi cha kwanza tulifuata yale yote ya mwalimu, ikapelekea tukatoka sare. Kipindi cha pili mchezo ulibadilika, ulikuwa kwa wenzetu, nao wakapata goli la kusawazisha. Sio mbaya, tunashukuru Mungu kwa kilichotokea, tunashukuru Mungu.
Nini unaambia mashabiki kuelekea mechi ya nusu finali, kwa sababu tayari imeshapita na mtasubiri mshinde ama kufahamu nani ambaye mnakwenda kukutana naye?
Neno moja kwa mashabiki kwamba wasichoke, popote tulipo waifuate timu yao. Tumezamilia ubaya, tunaomba sapoti yao kubwa sana.
Nimeridhika kwa sababu kabla hata ya game hii sisi tuko tushapita, lakini unajua sisi tuko ni kujenga timu na tuliamini kabisa kwamba kwa uwezo tulionao sisi na wapinzani wetu tungepata matokeo, lakini hali imekuwa tofauti, tumepata sare. Pamoja na hayo tunamshukuru Mungu kwa sababu mchezo ndio umeamua. Kwa hiyo tunashukuru tumekuwa washindi wa kwanza kwenye hili kundi, tunasubiri mpinzani wetu ili tuweze kukutana naye.
Mechi ni kama kipindi cha kwanza hivi ulikuwa unashambuliwa sana wewe, pengine nini kilisababisha kile mwalimu?
Ni sehemu ya mchezo. Unajua kwenye mchezo mnazidiana plani, unakuja na plani hii, mwenzako akibadilika unakuwa tofauti. Lakini kipindi cha pili tumejua wapi tulikosea kipindi cha kwanza, tumerekebisha, hali ndio kama hivyo.
Mnakwenda katika hatua ya nusu fainali, pengine mipango sasa ikoje kuelekea huko ambako ni sehemu ya ukipoteza umeondoka?
Ni kujipanga kwa sababu haya ni mashindano na tutajipanga kwa sababu kabla ya hapa tunaenda kucheza FA Shinyanga na Stand. Kwa hiyo tutajipanga tuone kipi Mwenyezi Mungu atatujalia kukipata, lakini naamini na timu nzuri na hakika tutafanya vizuri.
Unaridhishwa na kikosi chako na mwenendo kwenye mashindano?
Haswa sio kikosi tu, hata pamoja na viongozi. Kusema kweli, viongozi wa timu hii wanapambana kutuwezesha sisi kufanya kile ambacho tunatakiwa kufanya. Kikosi kusema kweli kiko vizuri na tunaendelea vizuri.
Kwa majina mimi naitwa Fadhili Yasini na Mahara, ni kapteni wa TANESCO. Kwa mchezo wa leo kwanza ningependa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Namshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kucheza na tumepata tulichokipata, ingawa hakikuwa kwenye mipango yetu, lakini tunaweza tukawa na maamuzi yetu na Mwenyezi Mungu pia na maamuzi yake.
Ugumu ulikuwa wapi kwa kile ambacho mwalimu alielekeza mkafanya na hamkuweza kukifanya mpaka unaona huu ugumu?
Nadhani hii ni ligi kila mtu amejipanga. Kwa hiyo sisi tulifanya majukumu yetu, nadhani waliokuwa uwanjani waliona mchezo, Hivyo tunashukuru tumepata pointi moja na kuendelea kuongoza kundi basi.
Nini unawaambia mashabiki mnakwenda katika hatua ya nusu fainali? Mashabiki wa TANESCO nini wakifahamu na watarajie nini katika mechi zijazo?
Mshabiki siku zote ndio kazi yake, kwa sababu mshabiki watu wakikosea lazima atalalamika. Na sometimes makosa wazi yanaonekana, lakini kwa sisi wachezaji tunajua ni sehemu ya mchezo. Kwa hiyo next time tutajiandaa tufanye vizuri zaidi.